Kwa hiyo nikuombe unipokee kama kijana wako, kama mwanafunzi wako ambaye nia yetu ni kufikisha ujumbe wa Allah tabaraka wa taala. Ikiwezekana nipe hata nafasi za vyombo vya habari, za misikiti, lakini unifundishe kwamba hebu pita hivi saizi, pita hivi, pita hivi, pita hivi, hivi, usipite hivi. Lakini jambo la pili ni kushukuru, la tatu ni kushukuru kwamba hamjanikufurisha.
La tatu.
Mimi nimefurahi sana, na nilikuwa nikilala nasema Waislamu wenzangu wananiita makafiri, kafiri au murtad. Nilikuwa naumia sana kwa sababu nia yangu mimi si kuichafua dini bali ni kuijenga dini. Kwa hiyo kwa kauli hii tu mimi nimefurahi sana kwamba bado niko pamoja na ndugu zangu wa Kiislamu. Lakini mimi nimekubaliana na ushauri niliopewa. Mimi naacha kwenda kule na wenzangu haturudi tena kule. Na pia leo nilikuwa na safari ya kwenda katika kanisa moja, lakini kwa sababu kiongozi wangu ameniambia hiyo njia sio sahihi, na mimi naiacha. Nitatumia njia zingine ambazo zitaleta mafanikio katika dawa. Kwa hivyo kwa niaba yako, kwa niaba ya Waislamu wote, waniwie radhi kwamba nilizungumza vitu katika viwango ambavyo inawezekana vimeleta mitihani mikubwa, lakini lengo langu sio baya. Lengo langu ni kutafuta namna ambavyo Uislamu unaweza ukawa na nguvu.
Takbir.
Allah.
Sheikh Hamza, ngoja nikukumbatie.
Picha. Wewe piga stili.
Simama kando.
Piga stili. Piga stili.
Basi inshallah bwana. Innamal mu'minuna ikhwa. Sisi sote ni ndugu wa dinu nasiha. Mwenyezi Mungu amjaze kila la kheri inshallah. Karibu Sheikh.
Sheikh, samahani, naomba unipe ruhusa ya kuzungumza kidogo, lakini iwe yani
Naam. Naam.